Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Limeandaliwa na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa kushirikiana na Baraza la Taifa la Hifadhi ya Mazingira NEMC. Kwa pamoja tumeandaa kongamano hilo la kitaifa ambalo lenye anwani kongamano la kujengewa uelewa kuhusu athari zitokanazo na sauti zilizozidi viwango katika nyumba za ibada. Naomba kurudia adresi ya kongamano letu. Ni kongamano la kujengewa uelewa kuhusu athari zitokanazo na sauti zilizozidi viwango katika nyumba za ibada. Kongamano hili litafanyika siku ya tarehe 12 mwezi wa 6 hapa Dar es Salaam katika ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Ni kongamano la kitaifa na litafunguliwa na mgeni rasmi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mzee wetu Majaliwa Kassim Majaliwa, na pia litahudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali. Hivyo tunaomba na kuwaalika viongozi wote wa dini wa madhehebu yote kuhudhuria katika kongamano hilo muhimu ambalo litatupa fursa ya kuelewa athari hizo zitokanazo na sauti zilizozidi viwango katika nyumba zetu za ibada, ambapo NEMC watatuelimisha vya kutosha, na watachofanya NEMC ni kutupa elimu hiyo ili twende nao pamoja. Na kutakuwa na mada mbalimbali ambazo zitatolewa pale. Kutakuwa na mada ambayo inaitwa utiifu kwa mamlaka kwa mujibu wa Biblia. Biblia inasemaje juu ya kutii mamlaka? Lakini pia kutakuwa na mada inayoitwa utiifu kwa mamlaka kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Qur'ani inasemaje juu ya kutii mamlaka na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mada ya tatu itakuwa ni uchungaji wa haki katika ibada na haki za wengine kwa mujibu wa Qur'ani. Uchungaji wa haki katika ibada na haki za wengine kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Na pia kutakuwa na mada hiyo hiyo, uchungaji wa haki katika ibada na haki za wengine kwa mujibu wa Biblia. Biblia inasemaje juu ya kuchunga haki za watu wengine? Lakini pia kutakuwa na mada ya tano, sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004 na kanuni zake itatolewa. Kutakuwa na mada ya sita, athari zitokanazo na sauti zilizozidi viwango zitatolewa. Mkurugenzi mkuu ataeleza zitatolewa na nani. Saba, kutakuwa na mada usimamizi wa mipango miji. Usimamizi wa mipango miji, mkurugenzi mkuu ataelezea. Mada ya nane ni uelewa kuhusu sheria na kanuni za usajili wa asasi za kiraia. Na mada ya tisa, majukumu na wajibu wa RITA kwa taasisi za kidini. Kwa bila shaka kongamano hili ni kongamano jema ambalo litatufikisha katika lengo linalokusudiwa na hatimaye kuwafanya wananchi na Watanzania wote kila mtu akaishi kwa amani, akaishi bila bugdha, akaishi akiwa ana amani ya nafsi yake. Kwa hiyo ni kongamano jema ambalo viongozi wa dini watakusanyika pamoja na ndugu zetu wale wa mila wote kwa pamoja, maana hata upande wa mila huko kuna mambo ni vizuri machifu nao wakawepo, wakahudhuria, wakasikiliza kitu ambacho kimo ndani ya sheria zetu ambacho tumekitengeneza sisi wenyewe. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba sana viongozi wa dini siku ya Jumatatu tarehe 12 ukumbi wa Mwalimu Nyerere tuhudhurie pale kuanzia saa 1 asubuhi. Itatangulia ratiba ya chai, kisha tunaingia ukumbini, na baada ya hapo tutakuwa na chakula cha mchana, kwa sababu ni kongamano linaleta viongozi.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.